Tutasimama kusoma neno la Mungu. Tutafungua Biblia kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ya 4. Waefeso sura yake ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari, tutasoma mstari wa pili. Ephésiens chapitre 4 verset 2. Naamini sisi wote tunasikia Kiswahili. Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. En toute humilité et douceur, avec patience, supportez-vous les uns et les autres dans l'amour. Amen. Tunafungua tena Mithali sura yake ya 28 mstari wa 13. Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Proverbe chapitre 28 verset 13. Mithali sura ya 28 au 28 mstari ule wa 13. Biblia inasema, celui qui cache ses transgressions ne refusera pas, mais on aura compassion de celui qui les connaît, de celui qui les reconnaît et les abandonne. Amen. Kwa Kiswahili Biblia inasema anayeficha maovu yake atakataliwa, lakini anayeomba msamaha Mungu atamkubali na atamsamehe. Amen. Tunaweza kushangilia neno la Bwana. Amen, amen. Neno la Mungu liko nasema kwenye kitabu cha Mathayo, wakati Yesu yuko anafundisha wanafunzi wake kuomba, iko nasema, na utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Na ukiendelea kusoma maandiko matakatifu, Biblia inasema usiposamehe, usipompatia msamaha yule ambaye alikukosea, na wewe baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Wakati mimi nakuwa na tafakari hii msari, haya maneno, nakuwa naona kwamba mtu iko pia na funguo ambayo inaweza kukufanikisha katika maisha yako. Binadamu mwenzako, yule ambaye amekaa pembeni yako, yule ambaye yuko mbali, mwingine yuko karibu, yule ambaye unamjua na mwingine haumjui, lakini wakati tu ambapo amekataa kukusamehe, wakati ameshindwa kukusamehe, ina maana amezuia pia Mungu kukusamehe. Hata wewe wakati pia umeshindwa kusamehe, wakati umeshindwa kutoa msamaha, ina maana pia umejifungia mbingu na Mungu hawezi kukusamehe. Na Mungu asipokusamehe, ina maana jinsi anavyosema kwenye maandiko matakatifu, anasema maombi ya mwenye dhambi, maombi ya mtu ambaye hajasamehewa ni kelele kwenye masikio ya Mungu. Ina maana wakati hausamehe, wakati pia haujasamehewa, maombi yako ni makelele, maombi yako haisikike kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu viwili, na Pastor Sabuni wa Kinshasa siku alikuwa hapa alifundisha juu ya msamaha. Alisema kwenye msamaha kuna vitu viwili, kuna wewe kusamehe, lakini pia kuna wewe kusamehewa. Hivyo vitu viwili vinatembea kwa pamoja. Usiposamehe hauwezi kusamehewa. Usiposamehewa ina maana pia haukusamehewa na Mungu. Haleluya. Ina maana mtu ambaye ulimkosea iko na ufunguo, wakati anakuambia nimekusamehe, iko na ufunguo wa kufanya kwamba Mungu pia akusamehe. Na wewe wakati unasamehe, unafungua pia mlango wa mbinguni kupokea msamaha wako, alafu pia kwa ajili ya yule ambaye alikuwa amekukosea. Bwana sifiwe. Sasa leo nataka nifundishe namna nzuri ya kuomba msamaha, sababu mara nyingi tunakuwa tunahisi ya kwamba tumesamehewa, kumbe hatujasamehewa, sababu tunaomba msamaha vibaya. Amen, amen. Kuna namna ambayo unatakiwa uombe msamaha, namna ambavyo unatakiwa uombe Mungu msamaha, Namna ambavyo unatakiwa hata ule jirani yako, yule ndugu yako, yule mume wako, mke wako, mzazi wako, mtoto wako, kuna namna nzuri ambayo unatakiwa kumwomba msamaha ili uhakikishe kwamba msamaha wako umekubalika na uhakikishe kwamba pia na wewe pia umesamehe. Kuna process, kuna namna ambayo unatakiwa uombe msamaha ili msamaha wako uwe kamili. Bwana asifiwe. Nitakuambia vitu tano ambavyo namna nzuri ya kuomba msamaha. Jambo la kwanza ni kwamba wakati unaomba msamaha unatakiwa kuonyesha kuwa unasikitika na unajutia kwa kile ambacho ulitenda. Bwana asifiwe sana. Wakati wote ambao uko naomba msamaha, usikuwa naomba kama vile unaomba haki yako. Unajua mtu mwingine atakuja kuomba msamaha anasema, na wewe usamehe yaishe, nasi ni nini na wewe? Na wewe hujawahi kukosea, si usamehe tu mambo yaishe. Ile sio kuomba msamaha. Na ile inaitwa kiburi. Wakati unakuja kwa mwenzako, usamehe yaishe, na wewe unakoseaga, na wewe, na wewe, na wewe. Yaani unachukua yani à la légère, unachukua kitu ambacho mwenzako anaweza kuwa aliumia, alichukua serious, lakini wewe unachukua tu kiepesi kiepesi tu. Msamaha sio kitu kidogo. Msamaha ni ufunguo wa kukuingiza mbinguni. Usiposamehewa, yani hata utaomba, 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 Yesu anaweza kaja sahihi kama haukupokea msamaha wa ndugu yako, wa rafiki yako, wa jirani yako, ya yule mtu ambaye ulimkosea, ujue kwamba unaweza kukosa mbingu sababu ya hiyo. Kwa hiyo inatakiwa uonyeshe na ndani ya moyo wako kweli usikie uchungu, usikie kujutia, my God, nilikosea ndugu yangu, nilikosea mama yangu, nilikosea rafiki yangu, nilikosea mtu fulani, kwa kweli nilifanya vibaya. We mwenyewe unasikitika ndani mwako kwamba ulikosea, na ile kusikitika inakupeleka kwa yule mtu ambaye ulimkosea na kumwambia kabisa, nasikia na mimi gisu uko nasikia uchungu, inawezekana uchungu wangu hawezi kuwa level moja na ya kwako, lakini kwa kweli ndani mwangu nasikia kusikitika, na ndio maana nakuja kwako na kuomba unisamehe. Amen. Kwa hiyo acha hiyo tabia ya kuomba msamaha kama vile unafanya kitu, unaomba kitu kidogo, ni kitu kikubwa, sababu usiposamehewa Mungu mbinguni hakusamehe. Amen. Biblia inasema dhambi zinatutenga na Bwana. Mungu kama hakutusameaga, Mungu ili atusamehe, akubali msamaha wetu, Mungu alitoa uzima wake. Mungu alikubali kufa, damu ilimwagika. Damu ikimwagika mtu kufa, Yesu anakufa ili mimi na wewe tusamehewe. Sasa wakati uko naomba ndugu yako msamaha, usichukulie kama kakitu tu ka hivi hivi. Onyesha kwamba unasikitika. Kumbuka hata mateso, ile damu Yesu alimwaga msalabani, uikumbuke kwamba kwa ajili ya hiki kitu tu nimefanya. Unaweza kichukulia kidogo, lakini mwenzako alikichukulia kikubwa, na Mungu anakichukulia kikubwa, sababu hakuna kosa kubwa, hakuna dhambi kubwa, hakuna ndogo. Kosa yoyote mwenzako tu asipokusamehe, ulikaa tu hivi, ulimwangalia hivi akakuazika, na wewe na yeye mmetenda dhambi, wote mnahitaji msamaha. Kwa hiyo usichukulie kama kitu kiepesi hivi. Amen. Onyesha kuwa unasikitika wakati uko naomba msamaha. Usiombe kama vile unaomba haki yako. Usiombe kama vile ni kitu kidogo, nisaidie na hiyo nani, nisaidie. No, ni kitu kikubwa ambacho unaomba. Amen. Unajutia, kujutia. Jambo la pili wakati unaomba msamaha ni kwamba kukubali matokeo, kubali responsibility. Kubali. Usiende omba msamaha sababu tu mwenzako alisema kwamba ulikosa. No, kubali. Usipokubali usiombe basi. Kubali kwamba rafiki yangu, najua kweli umekasirika, najua umeumia, najua vitu vimeharibika, najua ulikuwa mpango fulani, lakini sababu mimi nilikosa ndio maana hali iko hivi. Unalia mke wangu sababu mimi nilikukosea. Ile machozi yako ni ya uchungu, sio machozi ya furaha. Mimi nakubali ya kwamba ni mimi nimesababisha hii. Vitu vimeharibika, mahusiano yameharibika, kazi imeharibika, kazi nini, chochote kilichoharibika. Sababu wakati unaumiza mwenzako, ujue kwamba kuna vitu vimeharibika. Kwa hiyo unatakiwa ukubali, assumer. Wafaransa wanasema assumer.
Unakubali kwamba hii hapa ni mie. Amen. Usiseme tu sababu tu mimi tu mnaniwaziaga, sababu tu mnasema ni mimi ndio maana. No. Tambua na kubali kwamba hii vitu namna ambavyo vimekuwa hivyo, hii ni mimi ndio nimesababisha hivi. Amen. Usikatae kukubali hata kama ni kibaya namna gani. Ya muhimu wewe unahitaji msamaha. Hata kama uliua, sababu hakuna dhambi kubwa nimesema. Hata kama uliua, wewe kubali kwamba niliua, nilifanya hiki na hiki kibaya, nakubali, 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 lakini mi naomba nisamehewe. Amen. Haleluya. Kukubali kwamba nimekosa. Biblia inasema anayekiri makosa yake. Mtu ambaye anakiri ni mtu ambaye ametambua, umekubali. Unajua kwa nini Yuda Iskarioti alijinyonga? Sababu yeye hakukubali kwamba amekosa. Petro alipotambua tu kwamba nimesaliti Yesu, akakubali, hapa sina justification, sina la kujitetea hapa, sina la kujitetea. Akaenda akamlilia Bwana, nisamee, nakubali nimekusaliti. Hakuongea neno, hakuenda kupapasa, kutengeneza, kubadilisha jina ya kosa. Amesaliti. Usikuwa unabadilisha kosa kwamba uliiba ukasema hapana, nilipeleka hapa, nilifanya. Uliiba, kubali ile dhambi, kubali kwa jina kile kitu ambacho likitenda, kikubali vile vile tu. Amen. Haleluya. Nimewahi kuwapatia ushuhuda. Siku moja nilifundisha. Sasa dada moja hivi alikuwa ameua. Alikuwa doctor. Sasa alikuwa na boyfriend. Wako wanafanya fanya tu mizaa mizaa mizaa, akaja kupata mimba. Sasa mwanaume akamwambia, mimi sina shida. Hivi basi tumefanya makosa, twende tutengeneze, mimi niko tayari kwenda kwenye familia yako nikuoe, vitu viishe basi. Alafu ukishajifungua tuombe msamaha, tubariki, tuendelee na maisha. Bure tu, bure tu. Ule mwanamke hakupenda. Kama hakupenda ule mwanaume angemwacha. Alitengeneza sumu akampa ule jamaa akakufa, na hawakujua kama nani amemuua, hawakujua amekufa namna gani. Baada ya miaka 3 neno la Mungu likamgusa ule binti. Ndo akaja kwenye ofisi ya mchungaji. Wakati namaliza kuhubiri akasema, hii mahubiri ya leo imenigusa sana, yani nakosa amani. Mimi nilifanya hiki na hiki. Unajua kutamka kwamba niliua fulani sio kitu rahisi. Niliua, nilifanya hiki. Na tukaomba na tukaangazia msamaha, umesamehewa. Hakuna hukumu juu yako hata kama uliua. Kubali. Amen. Hata kama watakufunga, lakini sababu umeshakubali, unakuwa free na dhamiri yako. Unajua kwamba hakuna kitu kinanishtaki tena, hakuna tena hukumu juu yangu, sababu nilikubali. Hata kama watu watanihukumu kufuatana na sheria, lakini mbinguni Mungu ameshakubali msamaha wangu. Usiwe unabishabisha. Uliiba, sema ndio niliiba, niliiba. Sikudeplace. Sababu mwizi wa politicien wakiiba pesa wanataka sema détournement. Sio mliiba, ni wizi. Kubali sisi ni mwizi. Wa politicien ni wa mwizi. Watu wengine, yani kila mtu kwa namna yake wanaiba. Kubali dhambi, kubali kosa kwa jina. Mungu mbinguni, wewe unatafuta tu msamaha. Amen. Haleluya. Jambo la tatu, wakati namna nzuri ya kuomba msamaha ni kuonyesha kubadilika, kwamba hutafanya tena hilo kosa. Usiombe msamaha. Unaona mtu mwingine anaanza kuomba, mtanisamee jamani kwa hii kitu, utanisamee tu. Yaani unajua kwamba unataka kukosea ndugu yako, alafu unaanza kwanza omba msamaha kwanza, unatanguliza kwanza msamaha, alafu ukosee mtu. Hiyo ni kosa. Na hiyo ni kukufuru. Wakati unaomba msamaha, inatakiwa uwe na nia ya kubadilika. Wakati Petro anamuuliza Yesu, hivi tunatakiwa kusamehe mara ngapi? Yaani kusema kwamba Yesu alisema tusamehe mara 7 mara 70 haikuruhusu wewe kuendelea kufanya mabaya, kuendelea kukosea watu, sababu unajua tu watasamehe, na wewe si tusameheage, na wewe si sameheage tu. Haupendi kubadilika, haupendi kuacha kile ambacho unajua kwamba ni kibaya. Uko nafanya, uko nafanya tu. Nikwambie, Mungu atakuja kukukataa. Ukiomba msamaha, hakikisha ya kwamba Unabadilika. Jitahidi ya kwamba usirudie hiyo kosa. Amen. Kubadilika ni kugeuka. Ulikuwa unatembea hivi, unaangalia huku mbele, unageuka kwamba sitaenda tena huku, narudi nyuma, narudi, najuti. Ile ndio kutubu, ndio kuokoka. Maana ya kuokoka ni kuacha. Maana ya kuomba msamaha ni kuacha. Usiombe msamaha alafu unaendelea kufanya kile kile kitu, unaendelea kukosea vile vile. Hapana. Mungu tulitenda dhambi kila siku, yani na maombi tu, inakuwa maombi tu, tuombe tushukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, tuombe msamaha. No. Usikuwa unafanya dhambi unajua kwamba nitaenda kuomba msamaha. Hapana. Amen. Ukiomba msamaha kwa ndugu yako, ukiomba msamaha kwa jirani, kwa rafiki, alikwazika, aliumia sababu ya kosa ulifanya, hakikisha ya kwamba unaacha. Amen. Amen. Jambo la nne, namna nzuri ya kuomba msamaha ni kusema samahani na kurekebisha. Hii hapa ndio nimekupatia mfano wa Zakayo. Zakayo alipotambua kwamba nimeshatesa watu, akarudisha. Akasema yoyote niliyemwibia, yoyote niliyemnyang'anya, mimi naamua kumrudishia mara nne. Imagine ulinyang'anya mtu 10,000, unamrudishia mara 4. Ulinyang'anya, ina maana alikuwa tajiri, lakini pamoja na utajiri alikuwa anaendelea kufanya mabaya, alikuwa anaendelea kunyang'anya watu. Lakini wakati alijutia, wakati aliomba msamaha, akarudisha. Kutengeneza. Wakati unaomba msamaha, wakati unaambia ndugu yangu nilikukosea, niliharibu kitu chako, usibaki tu kwamba asha nisamee. Kama uko na uwezo wa kutengeneza kile kitu ambacho ulikiharibu, kitengeneze. Usiombe msamaha alafu unajua kwamba imeisha hivyo, imeisha. Tengeneza, rekebisha. Kama uko na kitu cha mtu, rudisha. Usiseme naomba msamaha alafu unabakia na kile kitu. Uko na deni ya mtu alafu ameshanisamee, lipa deni. Amen. Ndio maana ya kuomba msamaha, unarekebisha, unatengeneza na kuja kutengeneza. Jamani, basi imepita siku nyingi pesa zako sijazipata, lakini nimepata, mimi nakuja niombe msamaha sababu nimechelewa kukulipa. Hizi hapa. Ukiweza kumuongezea na faida, unampa. Usiseme tu asha nisamee. Watu wengine wanaombaga msamaha ili udhulumu mtu, ili ubaki uache mtu na hasara. No. Ukiomba msamaha, kubali wewe upoteze, kubali wewe ukose, lakini umridhishe yule uliyemkosea. Mwanaume, wakati umekosea mke wako, usitake tu kwamba ameshanisamee. No, leta na zawadi, nunua super mletee, nunua kabelo ya mpya mletee, mletee zawadi nono, kutengeneza. Wakati unapatiaga mtu kitu anafurahi. Yani sio kwamba unamkorombre, lakini unatengeneza, unatunza vile vidonda. Basi kama alikuwa na lias, alikuwa anahuzunika sababu ya kile kitu ambacho unamtendea, wewe fanya kitu zaidi ya kukusamehe, lakini fanya kitu ili kwamba afurahi tena, acheke, atabasamu. Full stop. Haleluya. Haleluya. Wakati umeomba msamaha, hakikisha unarekebisha, hakikisha umetengeneza, hakikisha umelipa. Kama hauna uwezo, sawa. Na yule ndugu akubali kwamba sawa na kusamehe, basi ibaki hivyo, usinilipe tena, usinirudishie. Lakini kama nahitaji cha kwake, uwe uko nayo, uwe hauna, yani jua kwamba uko na deni ya kurudisha. Hey. Haleluya. Amen, amen. Jambo la tano ni kuomba. Kuomba, sema kuomba. Sema kuomba. Rudia kuomba. Wakati mtu unaomba, ina maana hauna kile kitu. Wakati mtu unaomba, ina maana unahitaji. Wakati unaomba haulazimishi. Wakati unaomba unakuwa mpole, hauna. Fulani nisaidie. Mwenye anaombaga ni kwamba hana.
Mwenye anaombaga ni muhitaji. Ukiona ombaomba barabarani wanakuwa hawana, wanakuwa wanahitaji, ndio maana wanaomba. Na yule ambaye unamuomba yeye ndio iko na mamlaka, yeye ndio iko na kile kitu ambacho unakihitaji, yeye ndio iko na kile kitu ambacho unakiomba. Kwa hiyo muombe. Mtu ambaye anakuja kuomba unabembelezaga, unakuwaga mpole, unaonyeshaga huzuni, unaonyeshaga kwamba yani hii sina mimi ni. Unaona mtu maskini wakati unaomba, yani kwanza kuile shida ziko nazo, anaongezaga, anaonyesha sura ya kuonyesha kwamba anahitaji sana. Jamani nisaidie, nisaidie. Yani anajiregeza sana, sababu anajua akionyesha huzuni wewe utamuonea huruma na utampatia kile kitu. Usikuje kuomba ushaweka mikono mfukoni unajifanya huko navyo. No. Msamaha ni kitu kikubwa, nimekuambia. Wakati unakuja kuomba mtu msamaha, jua kwamba huko unakuja kumuomba dhahabu, huko unakuja kumuomba, yani hata kama unaweza ona ni maskini, lakini huko unamuomba dhahabu, huko unamuomba gari, huko unamuomba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuja na roho ya unyenyekevu, kuja na upole, kuja ukijua kwamba yani huyu akinipa hiki kitu, yani nitashukuru sana. Usije huko na kiburi kiburi, unisamee. Omba, umbembeleze, umsihi, ndugu yangu David, nilikukosea. Yani kama unaweza kupiga magoti, piga, sababu uko naomba. Usimlazimishe, usimlazimishe. Yani tengeneza hiyo nia kwamba akuonee huruma, akubali msamaha wako. Sasa mtu mwingine unaweza, nishaomba msamaha, alafu unapotezea kule, nishaomba msamaha. No, hakikisha kwamba yule ambaye ulikuja kumwomba msamaha alikubali, akasema ndio, nimekusamehe. Hapo ndo umemaliza. Kama hajakubali, tafuta tena njia nyingine ya kumwomba msamaha. Amen. Tafuta namna ya kumwomba. Jamani, nilikuja kwako haukunipokea. Umpigie tena simu, mtumie message, jamani, nifungulie moyo wako, nisamee, nisamee. Uko na bembe, yani pambana mpaka siku anakuambia nimekusamehe. Unakuwa umepata kitu kikubwa wakati mwenye ulikosea ametamka ya kwamba nimekusamehe. Ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Hauna kile kitu na sio haki yako. Wakati unakuja kumwomba mtu msamaha, ina maana yeye ndo ana ufunguo wako. Ina maana yeye ndo, kama ni pesa ulikuja kuomba mtu, unaombaga sababu hauna. Ina maana mpatie nafasi kwamba akupatie kile kitu, we hauna. Hauna mwingine na hakuna wawili kwamba basi sababu huyu alikataa, ngoja nije kuomba mwingine msamaha. No, yule muhusika lazima umbembeleze, awe mdogo, awe unamdharau namna gani, awe wa chini namna gani, lakini sababu unaomba, unahitaji, ni mfanyakazi wako, lakini sababu ulimkosea, kuja kama wewe ndio mfanyakazi wake. Ndio vile mwana mpotevu alikuja, hakuja tena kama anakuja kwa baba yake. Alijua nimeshaharibu, sina haki, sistahili. Nikija na kiburi kwamba mimi ndo mtoto, nikija na ile kiburi sitasamehewa. Lazima nije kama mtumwa, nije kama esclave, nije kama mfanyakazi, sababu sistahili, sistahili. Ile Mungu pia aliona ndani ya moyo wa ule mtoto, akatayarisha baba, akasema mtoto anakuja, huyo mtoto ameshavunjika, hahitaji kitu kingine. Baba yake alimkumbatia, lakini haikutosha kwamba amemkumbatia. Alikuwa tu oblige apige magoti amwambie baba, nimekukosea. Usikuwa unajifanya kwamba imeisha, ashacheka, amecheka, imeisha. No. Hakikisha anamesema kwamba nimekusamehe. Mtu mwingine anaonaga, siku zishapita nyingi, ile kitu ambayo nilifanyaga imeshapita. Unahesabu kwamba siku zimepita, hata miaka iende ngapi, kama ukutengeneza huku ujue kwamba hauendi popote, hakuna. Haleluya. Mungu atusaidie asubuhi ya leo tujue namna nzuri ya kuomba msamaha. Tunaomba sababu tunahitaji, tunaomba sababu hatuna, tunaomba sababu yule ambaye tunamuomba ndio mwenye kitu cha kutupatia. Kwa hiyo Mungu atupatie roho ya unyenyekevu. Mtu wa kuomba msamaha ni mtu ambaye ana moyo wa unyenyekevu. Kuna mtu ana kiburi, yani yeye anasema mimi niombe msamaha ya nini? Mimi niombe msamaha ya nini? Yani ile kiburi, Bible nasema wanyenyekevu watapewa kibali. Acha kiburi asubuhi ya leo, jifunze namna nzuri ya kuomba msamaha. Awe ni mtoto wako, awe ni mfanyakazi wako, awe ni wa chini, Awe ni hata kama wewe ni wa juu namna gani, hata kama unaweza ukajifikiria wewe ni nani, lakini nakuambia hautaona ufalme wa mbingu na ile kiburi yako. Lazima ujue namna nzuri ya kuomba msamaha. Haijalishi siku zimepita, haijalishi miaka imepita, haijalishi ni mtoto, ni yatima, hana wa kumtetea, lakini kama umemkosea, hakikisha umemwomba msamaha ili mbingu zikusamee, ili upate kibali mbele za Mungu. Na bila hiyo hutaona ufalme wa Mungu. Haleluya. Amen, amen. Asubuhi ya leo utasimama kuomba Mungu. Umwambia Mungu akupatie ujasiri wa kuomba msamaha. Wa kuomba msamaha. Usikuwa unasema imeshapita. Ulikosea mume wako, ulikosea mke wako, akanyamaza akakaa kimya. Na unajua ulikosa, alafu unaona kaa kimya. No, lazima utengeneze leo. Lazima ukitoka hapo uende kumwomba msamaha. Umtumie message yule ndugu yako yuko mbali. Jamani, unaona ile shida vile ilikuaga. Basi najua miaka imepita, najua siku zimepita. Pata ule ujasiri wa kuomba msamaha. Usipende kwamba ipite hivyo, hakuna vya kupita hivyo. Kama anaweka ile moyoni mwake, hata kama ameshakusamehe, lakini kama haukuomba, ujue bado una shida. Una mkaa wa moto kwenye kichwa chako. Ambia Mungu asubuhi ya leo, nifundishe kuomba msamaha, nipatie moyo wa unyenyekevu. Kwa jina la Yesu Kristo, simama na uombe Bwana